Marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana mubashara kutoka uwanja wa Dandora. Hii ni Ligi Kuu Taifa la Kenya, msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Yupo nyumbani Nairobi United Nai Boys, lazima ichezwe dhidi ya Kogalo Gor Mahia, bingwa mara 21 ya Ligi Kuu Taifa la Kenya. Wapo tayari sasa kuweza kushuka dimbani na kuzipambania alama tatu za siku ya leo. Yupo nafasi ya kwanza Kogalo akiwa na alama 23 mpaka sasa. Yupo nafasi ya 11 akiwa na alama zake 16. Mepiga pamba nyeupe pepani mpaka ziishe zote dakika 90 zilizoratibiwa katika raundi ya 15, mechi nambari 132. John Otieno Onyango, beki wa timu ya taifa, beki mwenye umbo la beki, kimo kipo, amekula kashiba vile vile. Itifaki zote lazima zingatiwe kabla ya mchezo wa siku ya leo kuweza taifa. Basi leo pia anaweza Mwalimu Salim Ali kwa upande wa Nairobi United, mfumo wa 4-3-3 ambao amekwenda kuja ni mashabiri bora duniani. Mwalimu msaidizi kwa upande wa Nai Boys Nicholas Ndumbi Muyoti, beki wa zamani wa klabu ya AFC Leopards. Sasa moshi imewaka wa kijani na njano. Hawa ni wazee wa lazima ichezwe. Upande wa pili Charles Sakono, raia wa taifa la Ghana, kikosi kile kile kilichompa alama tatu dhidi ya Kakamega Homeboyz ndicho ambacho kimesalia kwa mara nyingine. Austin Odhiambo Double R ana Charles Sakono, umri wa miaka 51, kazi bado kwake ni ngumu. The Hope Brand anajua kitu ambacho alicholetwa hapa ni kwa popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi, karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Nairobi United yupo nyumbani, Kogalo Gor Mahia ni mgeni wa siku ya leo, raundi ya 15 Ligi Kuu Kenya, mechi nambari 132. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim, nipo naye mpaka tamati ya mchezo siku ya leo. Hakuna mbuzi kuruka kamba. Mbuzi wa Krismasi atajificha wapi? Lazima kisu kitamuhusu. Wa kuchinja kuku tayari, kuku bandani ya hamna nafasi na wakati wa kuweza kutuliza mpira. John Otieno Onyango, Sharif Musa Sirengo anapata Felix Oluoch Moya kwake Sharif Musa anageresha kwanza, Sharif bado, Sharif anaileta nje, imekatwa. Alikuwa tayari anajua mahali ambapo anataka pasi yake ifike, lakini Lennox Ogutu alifika kwa mapema na wakati. Sharif Musa, good dribble of the ball, aliwapunguza kwa wakati wake. Aliyekuwa anatafutwa ni anapata wakati Brook Philip kuweza kutoa maelekezo. Mike Evans Kibwage, lakini mpigaji ni Enoch Morrison Black Star. Inaletwa ndani huku Ebenezer! Ebenezer Dukwao, alichokifanya Mombasa ndicho ambacho anakifanya Dandora. Ujumbe utamtafsiri unavyouelewa. Kogalo nyamnyam, mbuzi wa Krismasi ameingia kichinjioni mwenyewe, amesalimu amri. Ebenezer Edukwao sherekea yake imempa kadi ya njano na iwe funzo. Sasa kwake Leslie Enoch Macha Kamumanyi, pembeni kwake Michael Ovela Ochieng, nyota wa zamani wa Richards Bay, naletwa ndani kwa Michael Karamor. Kibwage anamwambia nyanyuka, wacha wewe longolongo. Alikwenda kumzuia Michael Karamor.
Gani? Ben Stanley wanakosa maelewano, mali nao Michael Karamor kwake Michael Ovela Ochieng. Ovela! Ovela aliari kuweza kutumia mguu wake hafifu kukaa kwenye mikono. Mike Evans Kibwage. Sasa mvua inaanza kushuhudiwa, utelezi utaongezeka, sio kwa wachezaji, hata kwa walinda lango kwenye mikono yao. Michael Ovela Ochieng ametumia kasi sasa. Ovela! Michael Ovela Ochieng anarudisha matumaini ya Nai Boys. Kasi yake sasa imelipa. Bano Mondi pale pale alipokuwa amesimama ndio amepigiwa mshale. Mshale ulikuwa kasi mno, hakupata time ya kureact. Nairobi United kika zaidi, alimpiku kasi Brighton Onyona kabla ageuke, alikuwa ameingia mbele ya mpira. Michael Ovela Ochieng pale pale alipokuwa amesimama anapigiwa mali Bano Mondi na anashindwa kuweza kuweka lango lake salama. Wengi wenda wakasema ilikuwa ni angle ngumu kwake Michael Ovela, but not too hard for him. Was it hard for him? It has never been hard for him. Michael Ovela Ochieng anaweka sasa mizani kuwa sawa. Mashabiki wa Nai Boys wamenyanyuka,